Sio uadilifu. Watu wetu, viongozi wetu, tawala zetu sio tawala za uadilifu hata kidogo. Hili ndio tatizo kubwa kabisa. Katika waraka wetu tumepiga mfano katika swala la uadilifu. Hivi karibuni serikali au viongozi walipeleka mswada bungeni ambao ule mswada unawaingiza wake wa viongozi, wale viongozi wakubwa, katika kupata malipo ya mshahara kama ule mshahara wanaopewa waume zao, japokuwa wao hawakuajiriwa. Malipo makubwa kabisa, mabilioni, na umepita ule mswada, imekuwa ni sheria. Yaani familia za wakubwa zimeingizwa kwenye mishahara ya serikali, fedha nyingi kabisa, wao watakuwa wanalipwa hizo fedha. Pia wanalipiwa matibabu. Nafikiri kwenye ripoti ya CAG imeonyesha matibabu tu yalikuwa karibuni mabilioni ya fedha, lakini nafikiri tukipitia tutaona kwa hizi hivi karibuni wamepitisha mswada kama huu. Sisi tumejaribu kuonyesha wakati hawa wakubwa wanapitisha mswada wa familia zao kulipwa mabilioni ya fedha ambazo ni za umma, za serikali, lakini angalia raia wa chini jinsi ambavyo wanavyoishi maisha magumu na yale wanaotendewa na serikali yao. Hizo kwanza, hospitali zote za serikali zimegeuzwa kuwa ni vitega uchumi. Pamoja na kwamba hospitali ni zinatokana na kodi ya wananchi, ambapo zile kodi tunazolipa lengo letu ni kuifanya serikali iweze kuratibu zile fedha wanazokusanya kutoka kwetu ili waweze kutengeneza huduma, hospitali, barabara, maji, umeme, kutokana na zile kodi tunazolipa. Kwa hivyo hospitali haikutakiwa, hospitali ya serikali raia ende atozwe tena fedha, sababu alishatoa kodi ndio amejenga ile hospitali. Tumetoa mfano wakati serikali wanapitisha mswada huu, wagonjwa wa figo ambao ni ugonjwa mkubwa kabisa na unaoenea kwa kasi sasa hivi hapa nchini kwetu, ili aweze kusafishwa figo katika hospitali zile za serikali analazimika kulipa shilingi 200,000, na wagonjwa wa figo wanasafisha figo mara 2 mpaka mara 3 kwa wiki kufanya ile dialysis. Kwa hivyo akienda Muhimbili raia maskini, ili aweze kusafishwa figo zake analazimika atoe shilingi 200,000, na hiyo inatakiwa afanye kwa muda wa siku 3. Kwa wiki alipe shilingi 600,000. Lakini wakubwa wametengeneza mswada ambao familia zao zita bure katika hospitali za serikali, lakini pale ambapo watakapotaka kwenda kutibiwa katika mataifa nje, basi pia watatibiwa bure. Hili ndio tatizo katika nchi zetu, uadilifu. Hii ni ukandamizaji, hii ni dhulma. Mtu ambaye yeye ndo analipa kodi, halafu wakati anapokwenda kwenye mrejesho ile kodi yake unamkatalia. Na ikiwa akiingia hospitali halafu akatibiwa, baada ya kutibiwa ikawa amefariki, basi ile maiti yake pia haitolewi, itadaiwa. Nchi hii imefika stage hiyo kwamba raia maskini anakwenda kwenye hospitali ya serikali ambayo imejengwa na kodi ya serikali, anatibiwa, alafu akifariki maiti inazuiliwa, inawekwa kwenye friji mpaka wale ndugu watafute fedha waende wakakomboe ile maiti iko pale. Tumetoa mfano wa kuonyesha tatizo la uadilifu katika nchi yetu.